Mavumbi yakawa chawa, alitumia majivu yakageuka yakawa majipu ya kufura tena ya kutumbuka. Hivi nani aliwahi kushikwa na jipu? Nani aliwahi kushikwa na jipu? Hivi kweli wote tulioko humu ndani hakuna mtu aliyewahi kushikwa na jipu? Hata kama ni kile kidogo kijipu chungu. Hivi uliwahi kujua maumivu yake? Sasa ni kile kidogo tu kinauma mpaka unashikwa na mtoki. Unashikwa na nini? Na mtoki kwenye kwapa au shingoni au kwenye miguu humu kwenye kiuno. Umeona? Sasa hicho ni kijipu uchungu kile kidogo. Sasa umepata kubwa, limetumbuka, alafu na usaha unamwagika. Usifanye mchezo tena, unatoa na harufu. Sasa hayo yaliwapata wana wa Misri, yaliwapata wa Misri na yakatumbuka mpaka waganga wakamwambia Farao, haiwezekani, hii sio kawaida, hii haitokani na mwanadamu, hiki ni chanda cha nani? Cha Bwana, ni mkono wa Mungu, hiki ni kidole cha Mungu. Sasa fikiria kama ilifika mahali pa namna hiyo, bado Farao aliendelea kuwa mbishi. Hata leo shetani hajawahi kuwa mwepesi kama unavyodhania. Shetani hajawahi kuwa mwepesi kama unavyo. Na hata Musa anapotumwa kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, alijua upinzani atakaokutana nao. Na ndio maana alikuwa anamuuliza Mungu, hivi nini Mungu, kwa nini unanipeleka kwa wale watu? Kwanza ukinipeleka mmoja hawataniamini ya kwamba wewe ndio umenituma. Nikienda, hebu niambie, niende nikawaambie ni nani aliyenituma. Mungu akasema, mimi niko ambaye niko ndiye niliyekutuma. Akamwambia bado hawataamini. Akamuuliza Musa, una nini? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia kama una fimbo itupe chini. Akaitupa chini ikageuka nyoka. Akamwambia utaenda. Kwa hiyo bado Musa aliendelea kung'ang'ana. Akamwambia bado Mungu, hao watu hawatanielewa. Kwa nini? Kwa sababu hata huyo ambaye ninamwendea sio rahisi kuwaachilia hao watu. Kwa sababu hiyo Mungu niambie naendaje? Mungu akamwambia weka mkono wako kwa pani. Akauweka, ukageuka, ukawa na ukoma, ukawa na theluji. Akamwambia utoe. Alipoucheki akauona una ukoma. Alafu akamwambia rudisha tena. Aliporudisha ukarudi kwenye hali yake. Akamwambia sikiliza, kwa hizo ishara nenda. Maanake sio tu fimbo yako, hata kwenye mikono yako nimeachilia kitu ambacho sio cha kawaida. Na ndio maana hata wewe mikono yako saa nyingine sio ya kawaida, hujawahi kujua. Hujawahi? Sikiliza, mimi Mungu alishanikataza hata ile kumpiga mtu kofi hivi. Maana nilikuwa naweza kukupiga alafu ukavimba vibaya. Kumbe mimi mikono yangu sio kupiga, ni ya kuwekea watu mikono wapone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sio ya kupiga, ni ya kuwekea watu mikono wapone, wafunguliwe. Sasa Musa alipoenda, bado hapo katikati, ukienda sura ya 6 utamwona Mungu anamwambia Musa, nimekuja kwako, ninajitambulisha kwako. Hili jina sijawahi kujitambulisha kwa mtu yoyote, sio kwa Musa, sio kwa Yakobo, sio kwa Ibrahimu ambaye ni baba yenu, ninajitambulisha kwako wewe. Mimi Mungu Jehova. Mimi Mungu amejitambulisha sura ya 6, akasema sikutaka kukuambia wala sikutaka kujitambulisha kwako kwa hili jina, lakini najitambulisha. Niko pamoja na wewe. Maana yake Mungu Jehova, ninaweza kwenda nikajidhihirisha mahali popote kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, katika majira yoyote. Kwa hiyo ninapovaa ujehova kwa jina hilo, Jehova Yire, Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Nisi, Mungu bendera, maana anaweza kubadilika akaenda katika mazingira yoyote yale, kwamba haijalishi unapitia katika hali gani, anakwenda. Bado Mungu akaona okay, pamoja na hayo yote kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike. Ndio maana akaamua sasa atumie damu ambayo baadaye tutaona tutakapokuwa tunaendelea. Hata Yesu alipokuja ili kuja kuuokoa ulimwengu, ili aweze kuukomboa, ili aweze kuachilia kile ambacho alikijia, alikiachilia kwa njia ya msalaba kupitia damu yake. Kitu ambacho hata leo hayuko mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuthubutu kutoa damu yake kwa ajili ya mtu mwingine. Leo hata tukiambiwa kuna mtu anaenda kuongezewa damu, tunaanza kupiga kona. Asa, unajua mimi naumwa, Unajua mimi, kila mtu anatoa sababu zake. Ni ndugu yako, ni mtoto wako, ni dada yako, ni kaka yako, ni jirani yako, ni mke mwenzio. Ikifika kwenye kwenda kutoa damu, tunatoa sababu za kutosha. Alafu wametuwekea mpaka kiwango cha nyingine, wanatuambia aisee, baada ya kunywa, alafu wametengeneza mazingira, wanakupa juisi, wanakupa matunda matunda, angalau kujaribu kukushawishi, kujaribu kukushawishi, lakini bado. Sasa kama sisi wanadamu tunaweza tukapiga chenga hilo, Mungu hakupiga chenga, Mungu alikuwa radhi kuachilia. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo leo nataka tuangalie faida ya damu ya Yesu. Mwambie jirani yako faida za damu ya Yesu. Ziko kadhaa, ziko kama nishafika faida 6. Kama Mungu akitupa neema tutaongeza nyingine. Lakini leo nataka tuzungumzie chache. Leo nataka tuzungumzie chache. Faida ya kwanza. Andika faida ya kwanza. Faida ya kwanza ni kututunza au kutulinda wale ambao tunaitumia hiyo damu. Sio kila mtu. Bwana asifiwe. Ni kututunza au kutulinda wale ambao tunatumia hiyo damu. Sikiliza, mimi nikiachilia hiyo damu kwangu, hakuna mchawi anayekuja, hakuna pepo linalokaribia, hakuna mganga atakaye kanyaga hilo eneo. Akikanyaga imekula kwake. Niliwahi kuwapa ushuhuda, kuna kipindi tulikuwa na maombi fulani, nikamwambia jamani, haya maombi tunafanya kwa imani. Alafu tukifanya maombi haya, wewe nenda nyumbani kwako kastarehe, nyamaza. Alafu mchawi mmoja akaenda kwenye duka la huyo mama alikuwa kwenye yale maombi, amebeba jero ile 500. Alipoenda akanasa. Kwanza kaenda ameshika jero yake akaingiza na kichwa dukani kama pale kwako shemeji. Unaona, ameingiza na kichwa, ameshika ile jero. Akaanza kusema niachieni, niachieni, niachieni. Yule anayeuza akamuuliza, nani amekushika? Anasema huoni hao wamenikaba, wananikaba, wananinyonga. Nani anakunyonga? Hakuna mtu, yuko yeye peke yake, muuzaji yuko ndani. Sasa wakati anapiga kelele hivyo, hata watu kule wanasikia, wanakuja kuangalia huyu mama ananyongwa na nini, hakuna mtu aliyemshika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutulinda, kututunza sisi tunaoitumia pamoja na kutulinda. Kutoka hiyo, Kutoka mlango au sura ni ya 12 mstari wa 27, na Petro sura ya kwanza, Petro wa kwanza 1:5. Kutoka mlango au sura ile ya pili mstari ni ule wa 27. Nani amepata atusomee? Alafu Petro wa kwanza 1:5. Aliyepata Kutoka, Biblia zetu hazina, au nikasome mimi, nikafungue mimi? Changamka basi jamani, tuko darasani. Natamani kuwa na darasa la watu ambao ni Kutoka 12. 12:27. Hebu nisome. Ndio.
Ndipo mtawaambia,
Ndipo mtakapowaambia watoto wenu
ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli
kwa kuwa alipita juu ya Nyumba za wana wa nini? Wa Israeli huko Misri.
Huko Misri. Hapo alipowapiga
Hapo alipowapiga akaziokoa nyumba zetu.
akaziokoa nyumba zetu.
Bwana asifiwe. Cha kwanza alichoachilia asema alipopita, si ndivyo? Si ndio? Hapo alipopita, hii ni dhabihu ya Bwana Pasaka, maana yake hapo alipopita juu ya nyumba za Waisraeli huko Misri, akawaangamiza wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Cha kwanza alichofanya ni kuwalinda, kuwatunza. Wale mliosema mnasema kuprotect, si ndio? Maana yake kuwatunza kwanza, kuwalinda, ninyi msiangamizwe, ninyi msiteketezwe. Hata kule amesema nyie bakini, asitoke mtu hata mmoja, na huyo mharibu hatapita katika nyumba zenu ili kuwaharibu ninyi, ili kuwateketeza ninyi. Cha kwanza mnalindwa. Cha kwanza hiyo damu kazi yake ni kututunza na kutulinda dhidi ya mashambulizi yoyote ya yule mwovu na majeshi yake. Kwa hiyo ukiona kuna mahali ambapo kuna mwanya, maana yake kuna namna ambavyo hujui kuitumia hiyo damu. Dada yangu, mbona unanitazama sana? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mahali ambapo kuna mwanya, kuna mahali wewe mwenyewe umeachilia nafasi, umeachilia upenyo. Kwa hiyo anasema kazi ya kwanza ni kututunza sisi na kutulinda sisi ambao tunaitumia hiyo damu. Na ndio maana ni muhimu sana ujue kuitumia damu ya Yesu Kristo na ujue faida zake, lakini ujue madhara yake kwako wewe. Sikiliza, hata wewe usipoitumia sahihi, kama unafanya uovu, na wewe ujue itakutandika tu, na wewe itakuadabisha tu. Lakini ukiitumia inavyostahili, wewe unapona, wao wanateketea. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu anawaambia, sikilizeni, fuateni haya ninayowaambia, fanyeni. Mkishaachilia nyie msitoke, bakini. Maanake alijua kuna mengine, jana niliwaambia, kuna mengine wakati huo huo yalikuwa na appointment na wake za watu kwenda kufanya zinaa. Mungu akajua haya yatatoka. Sasa dawa nini yabaki? Kuna mengine yalikuwa na appointment za kwenda kunywa pombe. Yalikuwepo, malevi yalikuwepo. Mungu akaona haya yataathirika, yabaki. Kuna watu ambao yalikuwa yamejiandaa kwenda disco, kwenda sherehe, kwenye starehe. Mungu akajua haya na yenyewe nitayateketeza huko, yabaki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe umeviona ni formality ya maisha yako, ni namna ambavyo unaishi, ni sahihi unavyoishi. Sikiliza, ni wakati wa kujitenga na hivyo vitu. Unapotaka kuitumia hii damu, hakikisha kwamba hivyo vitu unaachana navyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unataka uitumie damu ya Yesu alafu uende kwa waganga. Wewe na wewe utakwenda na maji. Unataka uitumie damu ya Yesu, unaendelea na ulevi, utakwenda. Unaitumia damu ya Yesu na uzinzi, alafu unasema si, unajua mimi sioni. Achana na hiyo biashara. Hebu soma Petro.
Nitasoma.
Ndio.
Nanyi mnalindwa.
Rudi taratibu, nenda taratibu mwinjilisti. Kuna watu wengine ni wabibi huku. Hawawezi kwenda kama wewe unavyoenda na mimi. Mwacheni. Na kuna vitu vingine usifanye mchezo, tunagusa vitu vya watu alafu baadaye. Twende. Jamani mwacheni, turudi kwenye somo. Turudi. Bwana asifiwe. Soma mwinjilisti, twende.
Nanyi mnalindwa
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu Njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
na nguvu za Mungu kwa njia ya Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kazi ya kwanza ya hiyo damu ni kututunza na kutulinda. Maana yake ndani ya hiyo damu iko nguvu ya kiungu. Iko nguvu ya nini? Ya kiungu, kututunza na kutulinda. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa njia ya nini? Ya imani. Kumbuka jana niliwaambia vitu vingine vinafanyika ni kwa imani, havifanyiki kirahisi rahisi. Imani. Neno la Mungu, Paulo anasema basi imani ni kuwa na nini? Na hakika. Hebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ya mambo yasiyoonekana. Anasema kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Maana yake sikiliza, kuna vitu na niliwaambia siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi ambayo tutayafanya kwa imani. Tutaachilia hiyo damu ya Yesu. Na hata jana tulipoanza kuachilia, asilimia mmeniambia kuna vitu mmeanza kuviona. Sikiliza, kazi ya hiyo damu ya Yesu ni kuhakikisha kwanza, cha kwanza inakutunza na kukulinda. Bwana asifiwe.
Amina.
Ili wewe usiharibiwe, usipatwe na pigo lolote, usipatwe na shambulizi lolote. Kazi ya pili. Mwambie jirani yako kazi ya pili.
Kazi ya pili.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Aha. Kazi ya pili, kuwatetea na kuwapigania wale wanaoitumia. Sio kila mmoja, ila tu ni wale walio tayari kuifanyaje? Walio tayari kuifanyaje? Sikiliza, kuwatetea na kuwapigania wale wanaoitumia hiyo damu. Bwana asifiwe. Faida ya pili, Amos 5:17. Amosi mlango wa 5 mstari wa 17. Mathayo Mtakatifu 27 51 na 52. Kuwatetea na kuwapigania wale wanaoitumia hiyo damu. Amosi 5:17. Soma Amosi mlango wa 5 mstari wa 17. Aliyepata anisomee. Changamka basi.
Nitasoma Amosi 5:17.
Ndio. Ndio baba.
Tena katika mashamba yote.
Tena katika mashamba yote, mwambie jirani yako mashamba yote. Kuwatetea na kuwapiga kiuchumi, kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye uzazi, kwenye kila kitu. Soma hapo, utasikia hapo.
Anasema tena katika mashamba yote ya mizabibu
Tena katika mashamba yote na nini? Ya mizabibu
kutakuwako kulia,
kutakuwepo kulia,
kwa maana mimi nitapita katikati yake, asema Bwana.
kwa maana mimi nitapita katikati yake, asema Bwana.
Amen.
Amen. 5:17 nani? Amos. Au umesoma mlango ngapi?
Huo 5:17.
5:17. Anasema kutakuwepo na kufanyaje? Na kulia. Maana yake yu tayari kwenda kuwatetea waliofungwa kwenye mashamba ya mizabibu, waliofungiwa kwenye nini, waliofungwa, ili anapowatetea wao waachiliwe. Wanapoachiliwa, kilio kigeuke kwa wale waliowashikilia. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza, wakati wana wa Israeli walipokuwa wakilia, Mungu aliposhuka kuja kuwatetea, wao hawakulia tena, waliolia ni Wamisri. Sikiliza, kilio kiligeuka, badala ya wana wa Israeli kulia, wao hawakulia tena, waliolia ni Wamisri. Sikiliza, ni wakati wa wale waliokuonea katikati ya haya mashamba, katikati ya mtaa wako, katikati ya biashara au katikati ya mifugo yako, waanze kulia wao,
Amina.
ikakutetee, ikakutetee. Mathayo, angalia, kuna watu waliotetewa.
27, 51, 52,